Heshima linalotekelezwa tarehe ya kesho na kesho kutwa, kwa maana tarehe 11 mwezi wa 9 na tarehe 12 mwezi wa 9 ni mitihani ya darasa la saba. Wanafunzi wa darasa la saba kwa nchi nzima watafanya mtihani tarehe 11 na 12 baada ya masomo yao ya miaka 7. Sasa kwa upande wetu wa Shinyanga, wanafunzi hao nao watafanya mitihani hiyo, na niseme kwamba tunazo shule za msingi 654. Shule za msingi ni 654 ambazo wanafunzi wake watahusika kufanya mitihani. Katika hizo shule za serikali ni shule 593. Shule za serikali 593 na shule za binafsi private schools ni shule 61. Jumla ni shule 954. Watahiniwa wanategemewa kuwa 45,693. 45,693. Kati ya hao wavulana ni 19,528. 19,528. Wasichana ni 26,165. Maandalizi yamekamilika ikiwa ni pamoja na semina za walimu watakaosimamia. Kwanza nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza wanafunzi wote ambao wanafanya mitihani kwa uvumilivu wao mkubwa. Tunajua idadi hii tukiangalia nyuma sio iliyoanza darasa la kwanza. Ziko baadhi ya shule au baadhi ya maeneo wanafunzi wale walioanza darasa la kwanza sio hawa wanaomaliza, watakuwa wamepungua. Na kwa hiyo wale wanafunzi waliovumilia pamoja na changamoto zozote ambazo zilitokea, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwapongeza sana. Lakini la pili, kuwatakia kila laheri katika mitihani yao, nikiamini kabisa watafanya mitihani hii na nikiamini kwa muda wa miaka 7 wameiva, watafaulu vizuri ili kuendelea na kidato cha kwanza. Serikali imejiandaa vizuri sana katika kuwapokea wanafunzi hawa Januari mwakani, na kwa hiyo tunaamini kabisa watakaojitahidi wakafaulu, tunategemea waendelee kuingia, wataendelea au wataingia kidato cha kwanza mwakani.